Harakati za Bongo.
Yes, tuko na mwanadada Catrima, moja kati ya mwanadada ambaye alikuwa anatengeneza kundi la Madada Sita. Mambo vipi?
Poa poa.
Madada Sita iko wapi ile?
Madada Sita ishaenda, nishaenda na maji.
Shida nini? Ni kwamba mademu hamwezi kukaa pamoja kweli kwa muda mrefu?
Mi nahisi uvumilivu tu kidogo yani. Yeah.
Nani alikuwa mkorofi kati ya wale sita?
Ukorofi, kila mtu alikuwa mkorofi, kila mtu alikuwa mpole, kila mtu alikuwa mtata, hivyo yani.
Na sasa hivi vipi, mawasiliano bado mnayo?
Yeah, kuwasiliana tunawasiliana kama hivyo, ila kila mtu sasa hivi ana mishe zake.
Kwa wote sita au wawili wanawasiliana wawili, watatu watatu, mmoja hivyo?
Hivyo mimi sijajua kwa sababu mimi binafsi naongea na kila mtu katika kundi la Madada Sita, alikuwa katika kundi la Madada Sita yani.
Okay.
Yeah.
Lakini ni mtu pekee ambaye uko chini ya Mkubwa na Wanawe.
Yeah, kwa sasa hivi msichana ambaye nipo kwenye kituo ni mimi peke yangu.
Okay.
Hivyo yani.
Okay. Plan sasa zikoje za kutengeneza muziki wako kama Catrima?
Kama ilivyo kawaida kwamba kile Mkubwa na Wanawe ni kituo cha sanaa. Kwa hiyo muda wa kujiandaa mimi, wa kuprepare kazi zangu, wa kufanya mazoezi, wote napata kwa sababu still nipo kituoni, nalala kituoni, naamka hivyo.
Okay.
Nafanya mishe zangu, end of the day narudi kituoni. Kwa muda unapatikana.
Okay. Na ufanyaji kazi wa sasa hivi unauonaje ukiwa mwenyewe kama Catrima na kipindi kile uko na group ya madada wenzio?
Mi kikubwa kupambana tu kwa sababu kote kuna changamoto. Siwezi kusema zamani kulikuwa na changamoto sana au sasa hivi kuna changamoto sana, ila changamoto zipo katika kila upande. Cha msingi kupigana tu, yani kufikia malengo.
Okay. Unamisi ule umoja wenu au?
Kumisi lazima kwa sababu kwenye wengi kuna vingi ujue.
Unamisi nini zaidi?
Ucheshi tu, matani, masiara hivyo.
Kuna time ulishapata stage ile alafu kakamua, ukaona kama umechoka ukasema da, wangekuwepo wenzangu hapa kama ningetegea kidogo.
Hamna, mazoezi yananisaidia ndio maana nakuwa siwezi kuchoka wala sifeel upweke.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wengi wanahisi kwamba mademu bana wakizinguana pengine kuna bwana akapita katikati pale na nini. Kwa upande wenu ilikuwaje?
Hamna. Inaweza ikatokea tu nyewe wenyewe binafsi, huyu kaongea hiki, huyu kaona labda kaambiwa tofauti au nini, kwa sababu kila mtu ana namna tofauti ya kupokea kitu. Hata kama mtu anaweza kawa hajamaanisha kitu kibaya, mtu anaweza akakipokea tofauti, yote yanawezekana.
Okay.
Yeah, ila sio kwamba sababu kubwa mara nyingi inakuwa ni wanaume. Kweli sikatai, inakuwaga hivyo, ila sio mara kwa mara wala sio kwa sisi Madada Sita ilivyokuwa.
Zipo zimetokea. Okay. Sawa. Sasa hivi kazi zako sasa unazifanyaje kama Catrima na mikakati yako ikoje ya kuweza kufika mbali zaidi kupitia career yako ya muziki?
In short, mimi naandaa kazi zangu mimi kama mimi, nimesimama kama Catrima, kama solo artist, na mipango yangu ni mikubwa tu kwa sababu naangalia mbele. Unajua, siangalii kwamba nifanye kitu kwa ajili ya kunifurahisha mimi. Naangalia pia mashabiki wanahitaji nini. Sasa hivi mziki wa sasa hivi unataka ufanye, msanii ufanye kitu gani ili uweze kwenda mbele. Hivyo yani.
Na umekuwa karibu zaidi na Kisamaki au unafanya kazi zaidi na Kisamaki? Kuna taratibu zote za kufanya muunganiko na kuwa kama kundi au?
No, sisi sio kundi kwa sababu kila msanii anajitegemea, Kisamaki anajitegemea na mimi pia najitegemea, lakini inapotokea si kufanya kazi pamoja, tunafanya kazi pamoja, lakini end of the day kila mtu anajitegemea katika kazi.
Okay.
Yeah.
Sasa kitu gani ambacho unaambia saizi wa mashabiki zako na mashabiki ambao wanafuatilia Mkubwa na Wanawe?
In short, waendelee kutusapoti na vile vile wategemee kazi nzuri kama ilivyo kawaida yetu. Si hatutoagi vitu vibovu. Tukitoa kazi tumetoa kazi na inakuwa ina maana niseme, na lazima itapendwa. Yaani upende usipende, iwe lazima. Labda ujifiche tu unaipenda afu unajificha, lakini mwisho wa siku unaipenda tu vile vile.
Okay. Kitu gani ambacho ni silaha kwako ukiwa stejini?
Silaha yangu kubwa sauti yangu, dance, yani hizo ndo silaha zangu kubwa basi.
Wewe dance ulijifunza au ilikuwaje?
Dance niseme ni kipaji ambacho nimezaliwa nacho, ila mazoezi ni kitu ambacho kinanisaidia zaidi.
Kati ya kudance na kuimba, kipi ambacho kilianza na kipi ambacho unakipenda zaidi?
Kuimba nimeanza toka niko mtoto, toka niko yanki yani. Hivyo yani, kwa afu dance hivyo unapenda tu, nacheza, naimba, nikiwa na nini naimba, kumbe kucheza naweza. Mtu akitoa kitu, nikimwona mtu anacheza kitu, yani ni mwepesi kukinakili hapo hapo na nika practice hata kama hajanielekeza.
Show what you got it.
Yeah.
Show what you got it. Show what you got it. Yeah.
Vijana mliocheza mnaitwa.
Na kashepu kazuri anisifu ile mbaya, kitandani hodari mie kwangu alimbaya, Umo ndani judo kabali ulingondo unabana. Fika mpaka chumbani sebuleni mambo yao ya. Baby utaniua, baby utaniua. Mimi nashindwa kulala nataka nipate juisi ya mua. Baby utaniua, baby utaniua. Nashindwa kulala nataka nipate juisi ya mua.
Harakati za Bongo.
Yo.